Naitwa Dr. Sharifu Kigoya, ni mtaalamu wa tiba na mimea dawa. Napatikana Magomeni Mwembe Chai, lakini sishughuliki tu na mambo ya tiba na mimea dawa, nashughulika na mambo mbalimbali zikiwemo tafsiri za ndoto. Na kuna kitabu ambacho nimezindua katika mkoa wa Mara kinaitwa Tafsiri ya Ndoto. Ni kitabu ambacho nimekitafsiri, nimekitengeneza, kina peji zaidi ya 180. Na kushauri jaribu kutafuta kitabu hichi, utakutana na mambo mengi sana yanayohusiana na tafsiri za ndoto. Lakini kwa leo nigusie kitu kidogo, kwa sababu binadamu yoyote analala na anaota, na ndoto toka manabii. Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kabisa alichowapa mitume wake kabla ya kitabu ilikuwa ni njozi. Kwa mfano, ukiangalia manabii kama kina Nabii Isa, Yesu bin Maryam, ukiangalia Nabii Ibrahim, ukimwangalia Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ukiangalia Nabii Zakaria, wote hao manabii walikuwa na njozi zao. Kwa mfano, Nabii Ibrahim kabla ya kutaka kufanyiwa madhila na Namruzi aliota ndoto, na ndoto ile ikawa na tafsiri sahihi. Lakini vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye vile vile aliota ndoto. Siku moja ameota ndoto ya kwamba jua limetoka mbinguni alafu limeingia katika nyumba yake. Ndoto ile ilimstaajabisha sana, akaenda kwa bwana mmoja anaitwa Waraqatu bin Naufal kuweza kumgangulia ndoto ile. Mtume sallallahu alaihi wasallama, Waraqatu bin Naufal akamwambia, hakika wewe utakuwa ni mtu ambaye ni mheshimiwa, mtu muhimu, mtu ambaye utaelekewa na dunia. Kwa hiyo mimi Dr. Sharif Kigoya, kwanza nina fani ya kutafsiri ndoto, na kila ndoto tunazoziota si kwamba kila ndoto ina maana yake. Kuna ndoto zingine ni kutokana na msongo wa mawazo, fikra, mchovu na mazingira yanayotuzunguka kila siku. Unaweza ukawa umelala una njaa, alafu ukaota unakula biliani. Ile ndoto haina tafsiri, ni namna tu njaa imekuzidia na msongo wa mawazo. Lakini vile vile unaweza ukaota ndoto ya kwamba wewe unasoma shule ambayo umeacha kusoma zaidi ya miaka 100. Ile ndoto haina tafsiri. Lakini unaweza ukaota ndoto ya kwamba unaoga katika bahari au mto. Ile ndoto ina tafsiri, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, waja'alna 'ala al-ma' kulla shay'in hayy, na hakika tumejalia katika maji kila kitu kinapata uhai wake. Kwa hiyo maji yanatafsirika kama uhai. Ukiota unaogelea katika maji, tafsiri yake ni kwamba wewe unaenda kupata mafanikio. Kama ni mtu mwenye elimu, unaenda kupata elimu. Kama ni mtu uko katika mambo ya kibiashara, basi biashara yako inaenda kupanuka. Lakini kama ni mtu mwenye kufanya ibada, ukaota unaogelea katika mto au bahari, ni ndoto inakuashiria kwamba Mwenyezi Mungu amepokea toba zako, kwa sababu kuoga ile ni Mwenyezi Mungu anakusafisha kutokana na madhambi. Lakini kuna ndoto nyingi nyingi. Kwa mfano, kuna ndoto ambazo mtu anaota alafu anashangaa, hii ndoto imekuwaje? Na kiuhalisia lazima ikushangaze. Kwa mfano, unaweza ukaota unafanya tendo la ndoa. Ukiota unafanya tendo la ndoa, tafsiri yake ni mafanikio. Lakini kinyume cha kuota mtu anafanya tendo la ndoa labda na mama yake mzazi, yale ni maangamio na ni bishara ya kwamba mtu huyo anaenda kupata laana. Lakini mtu akaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye hamjui, lakini mwanamke yule akawa ni mtu mwenye asili ya Kiarabu au mzungu au mtu mwenye asili ya Asia, ndoto ile ina maana, inaashiria kwamba mtu huyo anahusiana na habari za kijini. Yaani yeye katika maisha yake ana mafungamano na majini. Ili afanikiwe, anatakiwa afanye kazi sana ya yeye kuwa na usuhuba na majini. Na hapa mtu atashangaa, kwa nini binadamu ana uhusiano na majini? Ndiyo, Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu na majini, wote ametuweka katika ulimwengu mmoja, tunategemeana. Majini yanawategemea wanadamu na wanadamu wanawategemea majini. Kwa sababu leo tulikuwa tunaanzia tu mada yetu ya ndoto, katika vipindi vijavyo tutaonyesha namna gani ambavyo binadamu ana uhusiano na majini. Kwa nini ili ufanikiwe lazima uhusiane na majini, na kwa nini jini na yeye anakuwa na uhusiano na wewe? Kwa hiyo, kwa sababu vipindi vyetu ndio vimeanza, tutajua mambo mbalimbali, lakini tunaruhusu, tunapokea maoni kwa mawasiliano, kwa mwenye maswali. Namba yetu ni 0759 68 68 64, 0759 68 68 64, au unaweza kutafuta katika namba ya Halotel 0629 32 38 90. Tatizo lolote la ndoto, tupigie simu, tuma SMS, tutatafsiri ndoto yako kwa upana zaidi. Na tunaomba vile vile uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu. Unapokuwa umesubscribe, ina maana vipindi vyetu utavipata kwa wakati, lakini vile vile tutakujibu kwa wakati. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia katika channel yetu.